Wamwache aendelee na biashara zake. Mimi natamani siku moja aje aifadhili hadi na Simba.
GSM.
Hey, GSM aje aifadhili na Simba. Kwani shida iko wapi? Si biashara, wanakaa mezani wanapanga hela. Hey, GSM kama utapata interview yangu mzee wangu, kukata huu mzizi wa fitina, najua pesa unayo tajiri. Nenda kaifadhili na Simba.
Bwana Mchome, tufungie hapo hapo.
GSM bosi wangu, sina uwezo wa kuongea na wewe live. Ila naamini kutumia njia hii ujumbe utaupata. Kaifadhili na Simba wanakuletea dharau. Amefadhili timu zote atashindwa kulipa Simba. Anailipa, wakitaka kaa mezani GSM isome kwenye jezi, analipa ule mzee.
Sasa shida ndio itakuwa kubwa hapo.
Aifadhili na ile alafu awape tofauti ya mfadhili na mmiliki. Jamani, mnaona kwenye timu yenu ninapoishia, hata timu zingine naishia hapa kwa sababu naona elimu mashabiki inatusumbua.
Elimu.
Mashabiki inatusumbua. Mashabiki wa Simba wengi elimu yao darasa la 7. GB 64 kama una cheti cha form 4 chenye class hata D, una deni langu. We kichwa tenge Kisugu, kama una cheti cha form 4, maana form 6 na chuo ni mbali sana. Yaani siwezi kuwaweka huko, ni mbali. Kama una cheti cha form 4, njoo nacho mzee upate zawadi kutoka kwa Mchome.
Tuko na VAR, mzee wa VAR MCHOME MAPOVU. Bana Mchome, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa mjini. Ushindi wa Yanga Afrika, wewe kama shabiki wa Simba, watu wanasema kwamba Yanga ni kama vile wananunua mechi na ndio maana pengine wanashinda game zao.
Uelewa tu. Unajua nimefuatilia hili swala kwa umakini sana sana sana. Nikagundua mashabiki wengi wa Simba wanaozungumzia hili swala la unajua wanazungumzia sana sana swala la umiliki, huu umiliki wa timu. Kwamba sio GSM anamiliki sio timu 7, sio timu 8. Unajua, ngoja leo niwape elimu. Nakupa elimu GB 64. Kichwa tenge Kisugu, nisikilize kwa umakini, sitorudia tena kuwaelimisha. Nazungumza na Watanzania kwa ujumla. Watanzania wengi mashabiki tumeupenda mpira kuliko kuujua. Watu wengi mpira hatuujui, watu wengi tunaupenda mpira. Unajua kuna tofauti kati ya sponsorship na ownership. Yaani kwa Kiswahili fasaha, kuna tofauti ya mmiliki na mfadhili. Watu wengi wanachanganya hapo. Ushaelewa? Kuna mmiliki na mfadhili. Watu wengi wanakwama hapo. Na hata hao kina GB 64, kina Kisugu, kina nani wanakwama kutofautisha hapo kwamba je, mfadhili ni mtu wa aina gani na mmiliki ni mtu wa aina gani? Mipaka ya mfadhili ni ipi na mipaka ya mmiliki ni ipi? Yaani ni engo gani mfadhili anapita, ni engo gani mmiliki anapita. Ushaelewa vizuri? Kuna vitu wanachanganya. GSM ni mmiliki wa Young Africans, naweza nikasema kupitia udhamini wake anaofanya. Ushaelewa? Lakini at the same time GSM ni mfadhili. Mfadhili ni mtu wa aina gani na mmiliki ni mtu wa aina gani? Mmiliki ni mtu ambaye anaisimamia timu kwenye kila kitu. Chakula, malazi, mavazi, timu imesafiri, sio wachezaji wagonjwa, sio labda sio mishahara, kila kitu kinachohusiana na klabu, wafanya kazi na nini, huyo ndo mmiliki. Mose Katumbi aza akasimama akasema mimi ni mmiliki wa TP Mazembe kwa sababu nalipa kila kitu. Kuna ownership ambaye ni mfadhili. Yule mfadhili anaenda pale kutangaza biashara zake. Watu wapuuzi kweli yani. Mtu anaenda pale GSM mfano, anaenda kutangaza biashara zake. Mimi ni mfanyabiashara, si ndio? Nalipia yale matangazo, kukaa kwenye jezi, nalipia matangazo. Ushaelewa? Haya, mfano tuseme ile jezi ya nani, hii logo ya haya. Haya imedhamini vilabu vingi ikiwemo na Yanga imefadhiliwa. Umeelewa? Yule ni mfadhili, yule analipa klabu kwa kumtangazia biashara zake. Ana uhusiano gani na upangaji wa matokeo? Umeelewa vizuri? Nakupa tu mfano mdogo. Haya, kwa mfano labda alichukulia mfano wa Ulaya akasema kwamba kuna Fly Emirates amedhamini Arsenal, amedhamini sijui Madrid, amedhamini na PSG. Unaelewa? Vile ni vilabu vikubwa. Ushaelewa? Kwa hiyo PSG na Madrid hazijawahi kukutana UEFA. Kwa hiyo yule Fly Emirates yale matokeo kwa anayapanga. Au PSG ikikutana na Arsenal kwa sababu wote wana Fly Emirates, kwamba matokeo Fly Emirates ndo anapanga. Uelewa ni mdogo, watu wasome. Kuna mwaka ambao sisi tulidhaminiwa na SportPesa.
Tulikuwa tunamkanda Yanga, tunamfunga kwa yale matokeo SportPesa akawa anawapanga Yanga iacheni Simba ishinde. Si Mbeti kaingia sio mwaka jana ndio kaingia, mwaka juzi tulikuwa na SportPesa
Na Yanga aliwafunga.
Na Yanga alitufunga. Kwa hiyo Yanga alikuwa na, kwa sisi Simba tulikuwa tunaambiwa na SportPesa muachieni huyo. Kuna tofauti ya mmiliki na mfadhili. Inabidi waelewe. Yule GSM amefadhili zile timu kutangaza biashara zake. Haya amefadhili zile timu kutangaza bidhaa zake. Sasa mimi ninavyokuja kwenye nani yako, labda kwenye media yako, nakwambia bana Scope Boli na kulipa labda 200,000 niwekee tangazo langu hapo. Nimekumiliki wewe. Siwezi kukupangia uendeshaji wa timu yako. Jamani sikilizeni. Huu mjadala wanaouendesha ni ujinga. Kama tajiri ana hela, kwa nini asilipe? Tajiri ana mawe, tajiri ana pesa na ameamua yeye kujitangaza kupitia mpira. Ameona kabisa kwenye jezi ya Namungo kuna nafasi ya Haya kukaa. Kampuni ya Haya ni ya GSM kwani?
Kutoka nje.
Si watu kutoka China. Haya si kampuni za sijui za Korea, sijui za China. Ina uhusiano gani na Yanga? Ina uhusiano gani na Yanga kupata matokeo mazuri? Haya, okay, tuseme sawa Namungo haya ni mfadhili wake na sisi tuliopigwa 5. Haya, KMC aliyepigwa 5, JKT aliyepigwa 5. Zimekuja timu za kimataifa ngapi zinakula 7, zinakula 5 na wenyewe wamefadhiliwa na Haya. Waache imani za kijinga, waache kupotosha jamii. Jamani, kama mjui tofauti ya mfadhili na mmiliki wa timu, fuatilieni interview mtanielewa. Iko hivi, narudia kwa mara ya mwisho tena. GSM ni mfadhili
Sio mmiliki.
na sio mmiliki wa timu. Sidhani hata kama kwenye vikao vya bodi vya Namungo GSM anakaa au Haya anakaa, au kwenye vikao vya Singida Fountain Gate eti kwamba labda Haya anakaa au nini. Wale ni wafadhili. Na kama ukitaka kumlaumu Namungo kauza mechi, jiangalie wewe timu yako ulivyokutana na Yanga ulikufa ngapi kabla hujamlaumu Namungo. Namungo kafungwa ndogo 3 ndogo. Kwa quality ya Yanga alipaswa ashinde hata goli 7 siku ile.
Kwa hiyo mjadala kwamba Yanga wananunua mechi ni mjadala ambao hauna manufaa na hauna mashiko.
Nishakwambia hivi, hizo ni juhudi za watu wasiojiweza. Juhudi za watu wasiojiweza, wasiokuwa na elimu. Badala tuungane kuipigania timu yetu tuikosoe, tuijenge, panapo sifa tutoe, tunakaa kuhangaika na mafanikio ya watu. Huo ni ujinga. Huwezi kuhangaika na mafanikio ya mtu alijitafuta amejipata. Eti unaanza oh wewe hela una. Haya wewe, haya sasa mimi naingia kwenye mfumo wenu. Fine, GSM ananunua. GSM na Mo nani bilionea? Eh?
Mo bilionea.
Mo ana hela kuliko GSM. Akanunue na yeye kama anadhani ni rahisi. Sikiliza nikwambie, tusajilini wachezaji wazuri. Tusajili wachezaji wenye viwango. Tutalia na watu, matatizo yetu tunayaacha pembeni. Watu wanajishindia zao. Watu wanakimbia hivyo. Bendera inapepea. Ashatuacha pointi 7, tuhangaike naye tu ananunua mechi. Sisi tukienda tunasuluhu tunapigwa. Tunasuluhu tunapigwa. Tunashinda leo. Yaani Simba imekuwa kama gari la nani? Gari la mkaa. Trip shamba, trip garage, trip shamba, trip garage. Baadaye tupigane tuweke hamasa kwa wachezaji, unahangaika na GSM. Tajiri maskini. Sijawahi kumsikia hata siku moja anazungumzia mpira. Sijawahi. Toka mimi nimeingia nimemuona, nimemfahamu yule jamaa. Sijawahi hata siku moja kumsikia anazungumzia sijui Yanga, sijui Simba, sijui nani, mimi sijawahi kumsikia. Yaani kwanza kama mtu anakuja leo akiambia huyu ndio mfadhili anakataa. Hana. Yaani sijawahi kumsikia hata siku moja anazungumzia mambo ya mpira. Kwanza yuko nayo mbali. Sidhani mimi nahisi kuna kitu watu Yanga wanatuficha. Zikata hata yule tajiri, yani yeye tajiri, yani saa nyingine hata anayefuatilia ni mtu mwingine, labda amemwajiri mtu afuatilie, yeye yuko busy na mambo yake. Wallahi hana muda kwanza yule tajiri. Huwezi kumkuta GSM ameingia Instagram live, huwezi kukuta GSM sio ameposti sio Yanga hivi na vile, huwezi kusikia GSM ameposti sio eti Yanga inanitia hasara. Huje eti sijawahi. Ushawahi kumsikia? Kwa cha msingi jamani, niwahusie tu mashabiki. Kuna watu ambao elimu yao ni ndogo, kuna watu ambao wanaupenda mpira hawaujui, kuna watu ambao ni mashabiki maandazi, unatumiwa tu hivi na hivi, unaongea vitu ambavyo huvijui. Lakini mi nadhani ni ujinga tu kuchukia mafanikio ya mtu anayejituma, ni ushirikina.
Kuchukia?
Kuchukia mafanikio ya mtu anayejituma ni ushirikina. Yanga wanajituma, wana deserve kushinda. Wana umoja, wana quality ya wachezaji. Kinachowapa matokeo wananchi ni wachezaji wazuri walionao. Ufadhili wao sio kosa. Tena GSM anataka kufadhili ligi nzima. Kuna kipindi tajiri alitaka kufadhili ligi nzima. Kula aleki. Kwa hiyo tupiga tano tungesema ni mfadhili. Tumemwachia. Tuache imani, kama mtu una pesa, toa pesa watu waone hela. Tajiri mo una hela, unaweza kudhamini timu zingine. Kadhamini, sio unaongeza mabango kwenye jezi zetu.
Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba mbona Azam amedhamini ligi nzima lakini timu yake haifanyi vizuri.
Eti haya, okay fine. Jeuri angekuwa nayo Azam, kwa sababu Azam sana timu zote yeye ndo mfadhili mkuu. Sio mmiliki. Mfadhili wa ligi ni Azam, mfadhili wa ligi ni Azam. Yanga anachukua hela, Simba anachukua hela na Mungu. Lakini mbona Yanga amekutana na Azam na kamfua? Sisi tumekutana na Azam tumesare. Kwa hapo kuna nini? Ina maana sisi ni wabovu. Hatutaki tu kukubali timu yetu bado inajitafuta, timu yetu bado haijajipata. Tukiendelea kuhangaika na hivi visingizio visingizio vya kijinga, tunajitekenya, tunacheka wenyewe. Cha msingi tuungane. Kama labda timu haina hela, tuchange change mashabiki kama ile kubwa kuliko. Tutoe hela. Watu wasajiliwe wachezaji wazuri, tuache hizi imani za kusema kwamba kuna timu inanunua mechi. Mimi kiukweli siwafichi. Mimi mechi za Yanga naenda, mechi za Simba naziangalia kwenye TV.
Kwa nini? Kwa nini?
Sasa mechi hazinivutii kuangalia.
Unajua nasema mpira roho mkononi.
Mpira lo mkononi, Mpira watu wakielekea golini kwako unashikilia moyo, asiwezi kuwepo uwanjani. Mimi naenda, nimeshawaambia, mimi ni mtu wa burudani, mtu wa mpira mzuri, nataka nikiangalia ni starehe. Hata kama una mchumba unajua uko unamgonga bega, sio unampiga ngumi. Unajua ukashikwa na hasira ukuta unampiga mtu ngumi. Inafaa unamgeukia pembeni yako, mnagonga, mnacheka. Lakini angalia mashabiki wa Simba mpira ukiwa unaendelea. Wote sura zimekunjika. Wote wana hasira. Sasa mtu ashakasirika, timu imefungwa afu unamwangalia sasa atakupiga akakuona wewe mchome za kupiga ngumi ya kichwa. Kwa hiyo sasa iko hivi, mimi naangalia mpira mzuri uko wapi? Mpira ni starehe. Sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti nini, starehe yangu mimi ni mpira.
Kwa mchome ambao umeongea ni kusema kwamba adui wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe.
Adui yako ni wewe mwenyewe, venye tu unavyojituma. Jamani, ukijituma unafanikiwa. Hamna mchawi wa mafanikio bali jitihada zako. Yanga kipindi inafanya vibaya, kuna watu walisema. Mimi nilikuwa nafuatilia. Hadi kuna yule shabiki alisemaga huu ni utopolo kabisa. Yale ni maumivu yaliyo ndani yake. By the way, wakachukulia yale madhaifu na zile comment na nini, wakakaa chini wakakubali kujifunza. Aulisikia shabiki wa Yanga anahangaika na Simba hata mmoja? Wakajifunza, wakakaa chini, wakatafuta tajiri ambaye hana mitapo, tajiri hana mbwembwe, mtu mwenye hela zake, mwenye hela zake. So sizungumzie hela za familia hapa. Nielewe. So hela za familia. Bana nataka nitoe milioni 20, ngoja babu akasaini. Nataka nitoe milioni 10, ngoja babu akasaini, ngoja dada akasaini. Bana tunamtaka Pacome. Mwamala umesoma. Namzungumzia tajiri huyo. Kwa hiyo sasa tajiri kama yule hana mbwembwe, wamwache aendelee na biashara zake. Mimi natamani siku moja aje aifadhili hadi na Simba.
GSM.
GSM aje aifadhili na Simba. Kwani shida iko wapi? Si biashara, wanakaa mezani wanapanga hela. Hey, GSM kama utapata interview yangu mzee wangu. Kukata huu mzizi wa fitina. Najua pesa unayo tajiri. Nenda kaifadhili na Simba.
Bwana Mchome, tufungie hapo hapo.
GSM bosi wangu, sina uwezo wa kuongea na wewe live. Ila naamini kutumia njia hii ujumbe utaupata. Kaifadhili na Simba wanakuletea dharau. Amefadhili timu zote atashindwa kulipa Simba. Anailipa, wakitaka kaa mezani GSM isome kwenye jezi. Analipa ule mzee.
Sasa shida ndio itakuwa kubwa hapo.
Aifadhili na ile alafu awape tofauti ya mfadhili na mmiliki. Jamani, mnaona kwenye timu yenu ninapoishia, hata timu zingine naishia hapa kwa sababu naona elimu mashabiki inatusumbua.
Elimu
Mashabiki inatusumbua. Mashabiki wa Simba wengi elimu yao darasa la 7. GB 64 kama una cheti cha form 4 chenye class hata D, una deni langu. We kichwa tenge Kisugu, kama una cheti cha form 4, maana form 6 na chuo ni mbali sana. Yaani siwezi kuwaweka huko, ni mbali. Kama una cheti cha form 4, njoo nacho mzee upate zawadi kutoka kwa Mchome. Ila naamini tofauti ya mfadhili na mmiliki Utakuwa umeijua. Elimu nimetoa bure kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga na mashabiki wote wa mpira wa miguu Tanzania. Tofauti ya mfadhili na mmiliki nimeitoa kwenye interview hii.
Shukrani.